Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Siingia hapa kwangu.
Ah, madhe hapa kuna ni kitu ya maana madhe, kuna pesa inapeanwa hapa.
Lakini madhe huwezi igiza wale wengine, mimi uniache nje.
Kitu ya maana kama nini?
Eh? Kuna pesa inapeanwa hapa hivi na serikali.
Hello mami, habari yako?
Nzuri.
Naitwa David Cherangati.
Ehe. Ehe.
Naweza kuongelesha dakika moja?
Dakika hii
Yes, tafadhali tu mama. Unaweza
tuongee.
Ongea na yeye madhe, si ndio huyo hapa.
toka tu kidogo nikueleze. Niko na mwenzangu hapa, anaitwa Elias Chebukati.
Ehe. Ehe.
Sasa mama,
Eh. Nzuri sana.
mimi naitwa Elias na
Mhm.
Na huyo naitwa Askofu.
Mhm. Mhm.
Huyo anakuanga askofu.
Mm.
Tumekuja hapa mam kwa sababu tumepatana na huyu mama alikuwa anafanya kazi, tukapatana na akatuambia kwamba tulikuwa tunaangalia wazee wenye wako mjini, kwa sababu tumetumwa na hii serikali ambayo inawapenda, serikali ambayo inawatii, serikali ambayo inasaidia Wakenya.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Ikatutuma ikatuambia tufike mjini ama vijijini tuweze kutafuta wale watu ambao wako na ni wazee wako na shida.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
So vile tumeenda pale, tulikuwa tunataka tumpe pesa juu lazima tutie sahihi tuipeleke huko ndio waone tumeshida kazi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Akatuambia kuliko mnipee hii pesa, twende tupatie mama.
Eh. Eh.
Sasa ndio akatuleta hapa. So mama,
Unajua huyu ni bibi ya kijana wangu, lakini wakati aliolewa na kijana wangu aliolewa akiwa na watoto wangapi?
aha, Watatu.
Watatu. Hata waleo hajawahi salia mtoto wangu, anamkulanga pesa tu. Kazi yake ni kumkula pesa. Unaona vile amenona, kazi yake ni kukula pesa tu, na kijana wangu ni kukonda, anakonda. Na tena hata saa hii sijamuona, nimekaa miaka 2 sijamuona huyu.
Huyu sasa.
Mimi mama, siku itafika.
Lakini naona mamu ni kama anakupenda.
Sasa hii nimejileta mimi mwenyewe.
Mm.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wakati tumempata kwa kazi yake, ametuambia kuna mama anajua tunaweza tukapea hizo pesa.
Mm. Mhm. Mm. Ehe.
Huyu mtoto anakupenda sana mama.
Mi sitaki kupendwa na yeye huyu, hata mi naweza mtandika saa hii.
Mimi nampenda, ni yeye ananipenda.
Kijana wangu uwachane na kijana
Mama, usinichape.
Hapana
wangu kabisa,
Usinichape mama, please.
madhe,
kijana yangu uwachane na yeye kabisa.
hapana madhe,
Pole mama, pole mama.
Karibuni,
madhe hapana.
Pole mama.
Aha,
Pole mama.
karibuni kwa nyumba.
aha.
Madhe huyu ni amefanya hadi ya watu wakuje hapa na amekuja kusaidia upate kasukari madhe, kaunga, unapata kitu ndogo.
Eh. Ehe.
Hadi ni ametuma nikuje hapa, amesema nimlete. Unajua singekuja hadi angejileta peke yake na anajua ungekuja tu mngekosania hapa.
Sasa wewe ndio nimesikiza, karibuni,
Aha.
Eh?
karibuni, wewe ndio nimesikia.
Tuingie. Sawa.
Eh.
Acha tuingie madhe.
Lakini hata huyu sitaki aingie huyu.
Oh, hutaki aingie huyu.
Huyu.
Eh.
Na wageni wangu.
Vile amekaa na kijana wangu, vile amekaa na kijana wangu miaka hiyo yote.
Aha.
Na wageni wangu mama.
Imagine amekaa na yeye miaka 5.
Mama, wacha nikwambie, usichukie mtoto tafadhali.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia ni kama amekupenda sana.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Mimi hata ningeomba uturuhusu tuingie kwa sababu nakuanga na shida ya masikio mama.
Mm. Ehe.
Na wakati unasikia watu kama hao wanaongea huko nje, ina affect masikio yangu.
Mm. Na kwa nini?
Naomba tu turuhusu tuingie na wenzangu hapa na pia yeye aingie ndio tuweze kukueleza mama mauzuri ya hii government benefit zenye tumekuletea mama.
Mm. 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 Na mumuonye kukula watoto wa wenyewe. Sasa anadanganya kijana wangu amemuoa na njamzalia hata wa leo, anamlelea watoto, hata
Tutamuonya tu. Umezalia kijana yako? Kijana yake.
Mama, sisi ni wadogo bado.
amemsomesea watoto wako university.
Sisi ni wadogo, tutapata tu watoto mama.
Unaona? Mtoto wako wa kwanza ako si ako university.
Lakini tutapata tu watoto mama.
Ule mwingine ako form 4.
Lakini kale kadogo kako
Huyu mwingine ako grade 7. Na hata hujawahi zalia mtoto wangu, kazi yako ni kumkula.
tutapata tu watoto mama.
Ako university.
Eh?
Mama, sasa saa hii mimi ni mjamzito.
Kazi yako ni kumkula tu. Na hata pengine nilisikia uko hata na mpango mwingine wa kando, ni vile
Mimi ni mjamzito mama.
Ako
siingiliangi.
Hapana.
university.
amekasirika.
Eh?
Siwezi fanya hivyo mama.
Eh, ako university.
Mamu amekasirika.
Eh.
Siwezi fanya hivyo mama.
Mamu, wacha
Siwezi fanya hivyo.
Mm.
nikwambie mama.
Nimemhurumia juu yenu.
Sikiza, sikiza nikwambie. Ukuta huongea.
Mm.
Na ukitukiwa hapa, najua ukuta inaongea.
Mm. Mm.
Na boma yako ndio itaibishwa kwa barabara.
Eh.
Kweli.
Si uache mami tufanye nini?
Mm.
Director nimulike hapa.
Tuongelee kwa nyumba.
Mama nataka aonekane.
Ehe.
Mama, si unataka hii mambo isifikie majirani?
Eh. Eh, sitaki ifikie majirani.
Si tuingie hapa ndani tuongee.
Haya, karibuni tu.
Tusikie shida iko wapi kwanza, tumrekebishe saa hii, tumwambie wewe zalia mtoto yake.
Eh, karibuni. Karibuni, karibu Njoroge. Wewe ni
Sawa.
Mam,
mzuri sana wewe.
Umekubali za mama?
umekubali hawa waingie mam?
Eh, waingie, karibuni.
Sawa.
Alafu mama,
Kujeni, kujeni mabazenga.
Na mwaura wangu mnitafutie mwaura wangu.
kuna mama, unajua naona ako hapa nyuma ya mlango, maybe
Mama, ukiniona unaona Mwaura.
Eh?
sisi
Eh.
Huwa tuna record kenye tunafanya juu ya kutumia serikali. Najua maybe hujaona mtu wa kamera.
Usiulize ni nani.
Oh, usiulize ni nini.
Pesa lazima mama tukupee.
Kuna ubaya. Kuna ubaya tukirecord.
Hakuna mbaya.
Kuna ubaya.
Ingieni, karibuni.
Sawa, asante mama. Asante. Asante.
Karibuni.
Thank you.
Acha kusema asante wewe, hata mambo yako sio.
Sasa mam, kwa sababu ya ndio at least pia uweze kuonekana.
Karibu, karibu, karibu ndani.
Unajua wewe ndiye kiini na wewe ndiye umefanya tukuje hapa. Wacha nikuweke hako kwa kitu.
Haya sawa, hakuna shida, mimi sina shida.
Si ndio? Yes.
Karibu, kiti ndio hiyo.
Yes.
Karibuni.
Ah, huko mko nyumbani sasa.
So mamu hutaki huyu aingie?
Huku huyu hata mimi hebu toka nje.
Ngoja mam kidogo.
Mimi naweza mtoa nje saa hii.
Kidogo mamu, nataka tuongee shida yake.
Huyu.
Hakuna haja ya vita.
Mimi nataka mami,
Tujakuja vita mama.
Acha vita mbele ya
hatujakuja.
We unajua mtoto wangu nilibeba miezi 9.
wageni madhe tafadhali.
Yes.
Na ndio nilizaa huyo mtoto na shida.
Najua uchungu wa mtoto, najua ni mzazi.
Unaona? Miezi 9 nikamzaa na hata sikuwa na mtu wa kunilelea.
Miezi 9. So wewe ulikuwa umekanya vijana wako wasiwahi oa watu wako na watoto.
Nilikuwa naenda kibarua, huyo mtoto nimemlea na kibarua. Halafu arudi aoe mtu kama huyu. Mtu ako na watoto wake na ajui alilokota wapi.
Acha mambo madhe juu ya wageni.
Na hajawahi mzalia hata siku hata moja. Nimemhurumia juu yenyu.
Juu ya wageni
So wakae chini mama.
Akae chini.
Anaweza kaa chini.
Anaweza kaa chini hapo.
lakini madhe juu ya wageni tu, juu ya wageni, si ndio?
Lakini unajua kitu moja Aries, kitu moja ningetaka at least tutengeneze urafiki mwema hata before tuongee ile kitu imetuleta hapa.
Si ndio?
Tutengeneze urafiki mwema katikati ya huyu msichana na mam, kwa sababu ukiangalia wewe umemkasirisha mam. Hebu kwanza tuweze kusikia mam, ulikasirishwa na huyu msichana kwa nini? Naomba tu unifungie mlango hapo.
Huyu msichana alipoolewa na kijana wangu, walitoka wakaenda Nairobi.
Yes. Walienda Nairobi. Aha.
Tulikuwa tunakaa Machakos.
Yes.
Unajua pahali panaitwa Tala?
Aya, umekaa Machakos mama?
Tala. Pahali panaitwa Tala.
Machakos.
Sasa vile tulionania na tulikuwa tunakaa Tala, kijana wangu alikuwa anasomea huku college Thika.
Yes.
Nikasikia amepata msichana kuniletee, kumbe ananiletee mama.
Sasa alikuwa anasomea upande wa Thika ndio sasa mkuja huko Kajiado eh?
Sasa akaniletee msichana, akaniambia ni msichana.
Okay.
Baadaye tukikaakaa, mama akaenda nyumbani kwao kwenye amesaliwa, akaambiwa tulisikia uko na bwana, beba watoto wako. Akatuletea watoto.
Watoto oh, wakati mlienda kuendea manguo. Zile manguo za Ukikuyu.
Zile manguo za Ukikuyu.
Mamu wewe ni Mkikuyu? Aya.
Wakati tuliendea nguo za Ukikuyu, tukaambiwa na vile mnakujia nguo na mjue kuna watoto. Hapo tulisangaa.
Kuna ni ng'ombe na kauzi yake.
Mama wa huko akasema haezi lelea mtu watoto. Bebeni watoto kama amepata bwana.
Mbona hukuambia mami ya kwamba?
Kijana yangu ni mzuri, akaniambia mama, tusikatae watoto, watoto ni baraka. Twende na watoto tulee tu.
Yes.
Watoto wanaweza tusaidia.
Lakini ukamchukia kutoka hiyo siku.
Sikukataa. Kutoka sikumchukia kwa mbaya. Kijana yangu huyu hata amwambiangi aniletee sukari. Kijana yangu akujangi nyumbani.
Aya, kijana hakujagi nyumbani.
Hata nimekaa miaka mingapi sijaona kijana yangu? Miaka 2.
Mama, umekaa miaka 2 lakini jana si nilikutumia 20,000 jana.
Jana ulinitumia, lakini hata sina haja na hiyo pesa mimi.
Utamuona ukiniona unaona umemuona.
Nataka kuona mtoto wangu. Ama ulimkorogea?
Ukiniona unamuona mama.
Ama ulimkalia chapati?
Hapana, siwezi fanya hivyo kama mimi ni mzazi.
Sinasikianga siku hizi mmesanuka mnakalia vijana chapati.
Siwezi fanya hivyo.
Wanakuwa wajinga.
Hapana.
Wanakuwa
Hata wasiangaliange mama zao.
wenda wazimu. Hata kuna
Hapana mama.
Unaona vile navaa matangali, hata sina nguo nzuri.
mwingine juzi.
Na kijana wewe unavaa suti.
Ndio sababu nikakutumia hiyo pesa mama. Si nilikutumia hiyo pesa.
Ulinitumia lakini hata sijaiangalia.
Na si wakati wewe uliongea, si nilisikia ulipigia bwanako na nikasikia amesema alikuwa huku juzi kuona.
Na tena nikakuletea wageni.
Kwanza Mwaura ako wapi?
Ako anafanya kazi saa hii mama. Nimemwacha kazi.
Umemwambia unaenda wapi?
Nimemwambia nakuja kukusalimia.
Unakuja kunisalimia na hata watoto huwezi kuja nao.
Nitakuja nayo next time.
Sababu umewafundisha mimi sio nyanya yao.
Nitakuja nao. Hapana mama.
Unawapelekanga kwenyu kwenye umesaliwa, ndio unetii huko ndio kwenyu.
Watakuja tu kukusalimia. Juu shule imefungwa watakuja mama.
Watakuja.
Watakuja.
Nimekupea warning. Wasipokuja hii wiki utaenda kwenyu.
Na mama, nimesikia umesema hao watoto huwatakangi na tena umewaitiza tena.
Sawa, watakuja tu.
Watoto na watakanga, sikatai watoto. Si unaona tulienda huko nyumbani tukapewa. Sisi tukukataa watoto. Tulisema watoto ni baraka.
Okay.
Huyu ndio sijui kijana wangu amekorogea nini.
Okay.
Kijana wangu akujangi nyumbani.
Sijamkorogea kitu mama.
So,
Sijamkorogea kitu.
Akujangi nyumbani.
mam, Wacha tuseme.
Hii wiki tu ndio nimekupea mkuje na kijana wangu nyumbani.
Tunakuja naye na watoto.
Usipokuja na yeye utajua utang'oa nanga.
Ama utapigia kijana yake amsalimie.
Tutakuja naye na watoto mama.
Lakini madhe, tungeongelea kwanza mambo imetuleta madhe.
Ndio atulie. Hapana, tulia. Wewe unajua hujui.
Wewe unajua mzazi ni nini wewe?
Unajua huyu mwanamke hawezi kuwa na amani kama hii boma haina amani.
Kweli madhe.
Una get?
Ama unataka niwawachie Kirumi?
Hapana madhe, hapana.
Hapana mama.
Basi nataka uniletee Mwaura kesho hii wiki.
Mama, unaweza taka kusalimia Mwaura? Si upige simu wasalimie Mwaura.
Lete simu nisalimie Mwaura.
Ya simu yake. Oh, sikuwa nimemalizia. Kwa nini ku apply ile nini?
Oh. That's nice.
Kuna kitu sikuwa nimemalizia.
Eh.
Ah, lakini si unaweza kosa tumia. Unajua saa ni mimi si kumalizia. Tumevenya tumepata hapa nje mama akakuwa sukari iko juu.
Lakini mama pia mama ukitaka vizuri pia usiambie Mwaura tuko huku, mwambie tu bwa bibi yake amekuja na brother
Huh?
Kwangu.
yake, si ndio? Juu unajua Mwaura anaweza shindwa, unajua Mwaura anaweza anza kushindwa nani hao wako.
So unajua si ajui ni akina nani? Eh.
Amekuja na brother yake kunisalimia.
Usizide ukimwambia ati
Simwambie mambo ya juu vijana watakae kusikia mahali mnapewa pesa.
Juu
Anaweza dhania
hawataki kusikia.
nilimwambia nikitoka nakuja kukusalimia.
tunakukon.
Kwa hivyo sasa umkonfirmie tu nimefika.
We ni brother, we ni huyu ni dada yako, si ndio?
Nani huyo?
Ni kweli madhe.
Nasema umekuja kwangu na
Ndio nasema aje, mkiongea na kijana yako usimwambie ati kuna watu watatu wamekuja, mwambie ni huyu amekuja na unataka kumfukuza, usikie kama atakubali umfukuze, si ndio mami?
wamekuja na dada na ndugu yake.
Hadi tulikuwa tumeongea na yeye nitamleta. Tulikuwa tumeongea hadi na bro nikamwambia lazima nitamleta huku kwanza.
Si ndio mama?
Lete simu niongee na yeye. Mimi natakanga ukweli.
Chanelea credit. Haina credit.
Credit imeisha.
Haina credit. Naweza mbaia, unajua.
Sasa wewe na ndio unapeangwa pesa, credit inakosa aje?
Ni poa, ni poa. Ni poa kukuwa na
Maybe ameongea sana na unajua
Nikuongea sana mama ikaisha.
Ulikuwa unaongea na nani? Na Mwaura?
Eh, nikikuja nimwambie mahali niko, nimefika wapi, nimefika wapi.
Na mbona mimi unipigiangi simu? Mbona mimi unipigiangi simu?
Ndio umeona tukakuja na bro ikuwe surprise.
Mnajua ile ya nini? Iko na mkopo yenye hujalipa.
hawezi kuwa na mkopo huyu. Ni sema
Na hata mimi nataka unibaie simu kama hii.
Hakuna shida mama. Hata hiyo nimeibeba saa hii nikitoka huku na kuachia hiyo simu.
Nauliza aje? Uko na okoa jahazi ama naweza kutumia direct?
Hii wiki uniletee hiyo simu.
kutumiwa direct ndio nauliza.
Ununulie direct.
Nikununulie direct? Au iko na okoa jahazi? Aya, mami unataka simu kama hii?
Kama
Aniletee, si anasikianga utamu ya mtoto wangu.
Hata nimekuambia saa hii nikitoka hapa siwezi toka kama huna hiyo simu.
Ebu mbaie.
Utaninunulia?
Saa hii
Hapo ndio sasa urafiki itaanza.
tunatokanisha na wewe saa hii. Saa hii,
Hapo sasa ndio
That's nice.
saa hii.
urafiki
Mama anataka kuwa TikTok.
Mama anataka
Hata wewe ukituona TikTok.
Eh?
Nataka hata mimi kuwa TikTok.
Mama anataka kuingia TikTok.
Yes.
Hakuna shida.
That's nice.
Na kununulia simu kama hii mama. Kama hiyo baraka, kama baraka itatoka hapo.
So mami akikununulia simu utamsamehe?
Akininunulia simu na aanze kukuja nyumbani na Mwaura aanze kunitembelea kukuja nyumbani na watoto waletango nyumbani, nitamsamehe.
namba.
Na nikuulize mami, wewe huyu Mwaura kwani amuongee kwa simu?
Mwaura tunaongeanga kwa simu na nikimuuliza mambo ya huyu bibi yake ananipeleka hivi hivi.
Avile naona uko na viti smart smart smart. Ndio ulibaya mani yeye.
Hii ni yangu nilichukua kamwerezo.
Shika hii.
Okay.
Na hata hiyo chama nilikopa hiyo pesa hata sijui nitalipa lini. Na Mwaura ndio nataka anilipie, na unaona kazi yake ni kuliza mwanamke.
Lakini mama, si nimekutumia hiyo pesa jana, si kwanza ulipe na hiyo.
Hii kitu unaona ni ya shilingi 20.
Hakuna shida, tutalipa mpaka hiyo.
Ni ya ngiri, ni ya pesa ngapi?
Oh, kazi yake ni kulisha wanawake.
Kazi yake ni kuliza huyu, unaona matako vile imenona, amenona hata karibu apasuke.
Bibi yake. Kulisha bibi yake. Mama ni bibi yake, mimi ni bibi yake.
Mi kwanza bibi ni ule anakujanga nyumbani, wewe ukujangi nyumbani.
Nitakuwa nikikuja. Sasa unajua nilikuwa naogopa kukuja juu.
Mpigie, mpigie kwanza.
Unaona vile umenona, hata umenona kama nguruwe.
Mama, wacha kwanza Mwaura apigiwe ndio tusikie.
Mpigie.
Wacha mpigie. Unajua ni poa kwanza kutafuta amani kati kwa hii familia. Juu tumekuja tukapata familia ambayo haisikizani. Ama ni aje?
Ukweli Njoroge Bazenga.
Ulisema unaitwa nani mkubwa? Njoroge. Mama Njoroge ni wako huyu?
Njoroge, Njoroge huyu ni wangu.
Huyu uko kwani una watoto wangapi?
Niko na watoto watatu.
Hao watatu.
Njoroge, Mwaura na mwingine anaitwa Wambui.
Wamboi hayuko.
Wambui yako huko kitchen akipika.
Hello babe.
Oh, anapika.
So nilikuambia tukiwa na bro tunakam kwa mama. Sasa tuko huku, ongea na bro kwanza alafu usalimie mama. Poa.
Niaje ndugu?
Mambo ya raba.
Ai, tushafika kwa mkoro.
Hapo sawa.
Afisa madhi ameleta shida huku, lazima ongee na wewe, hadi alikuwa amekataa tuingie.
Hamna. Kwa nini tena?
Ati juu kaa tu yuko na wewe ati hatuwezi ingia huku.
Sasa naye ni mtoto wake atakataa juu ingie.
Hapana, si unajua tu juu ya bibi tu.
Haya, mtoto ingie.
Hebu ongea na madhe. Sawa. Shika madhe.
Halo Njoroge, Mwaura.
Eh, mama.
Ũhoro?
Nĩ mwega mũkũrũ rĩ.
Ĩĩ nĩkĩ worire ũguo na mũkaguo nowe nyonaga rĩmwe na rĩmwe.
Aca nĩ rĩrĩ. Reka kuhora kangĩndĩka mamkosa. Nĩ tũmĩrwo kuja kwanza.
Atĩrĩrĩ, nĩanjerera ena mburoi.
Eh.
Rĩu niĩ kwanza oka haha nĩ kũmũingata ngũmũingataga.
Aca ndũkamũingate nĩ rĩrĩ.
Njoroge nĩwe wangania kũmũingata. Tondũ rĩrĩ ona wokiũĩ maũndũ marĩa ekanagia ndokaga mũciĩ.
Aigue mam, niĩ ndiguo ndĩrenda gũkwerethera.
Ndokaga mũciĩ. Ciana mũikaraga nacio taũni ona thukuru ciahingwo mũtirehage ciana cingeithie.
Igua mam, ti ũhoro.
Ta rĩu kwanza nyuma kũrĩma nogete ta bunda na ciana mũtingĩrehe rĩu aroka haha gũthekathekie wiki haha.
Aca.
Ndamũria ona ndangĩũkire mũthenya oke anĩmithie.
Aca mũkũrũ. Ona tiga ũtinda ũkĩrĩma nĩngũkwandĩkĩra mũndũ akũrĩmĩre.
Nĩ ũkũnyandĩkĩra mũndũ. Na kwanza he rũni ndĩroire wa 100,000 ĩ.
Rĩake mama nĩngũtũmagĩra mbia ũroya rũni ciake.
Ndĩragũra itĩ ta nĩ ũgoka ũcere wone itĩ iria ngũrĩte njega takĩ.
Aca nĩngũgũtũmĩra mbia ciothe ona icio rũni nĩngũkũrĩhĩra.
Ĩ.
Tigana ũhoro wa marũni na nĩndakwĩrire wenda mbia ũkahũrĩra tiga ũtinda ũgĩka marũni.
Ehe, rĩu rĩ ũgoka rĩ?
Aya nĩngoka rũciũ.
Rũciũ nĩ ũgoka na ciana?
Ĩĩ nĩngoka.
Aya nĩ ũgagĩũka na ciana ĩ.
Ĩĩ.
Na reke ngĩkwĩre ũrĩa Mwaũra. Na githĩ to ũĩ hatirĩ duplicate yaku hau.
Ĩĩ.
Nĩkĩ wĩkaga rĩu wĩra waku nĩ kũrera ciana ũtoĩ na no ũkorwo nĩ cikagĩrwo nĩ ithe?
Aca nĩkĩ mathĩ?
Aca reke ngwĩre ona mũndũ ahikĩtie mũndũ wĩna ciana ekĩraga bidii akagĩa gake nĩgetha mũndũ ũcio tũmenyage kana nĩ witũ kana nĩ egũkindĩria hau.
Mathĩ ngwĩraga rĩngĩ basi kũmena mũirĩtu ũcio tafadhali.
Nĩ ũmwendete mũno i?
Ĩĩ nĩ tiga kũmũmena mathĩ. Ũguo ngũikaragia wega onawe mũikarie wega.
Ĩĩ kĩmwĩrage agĩcerage. Na ndagacoke gũkaga gwakwa na mini skirt.
Aya sawa mama.
Ĩĩ ũmũgũrage buibui kana ndera.
Akĩrĩ nacio mama.
Na rĩu atagĩkĩrĩte ona ekĩrĩte mini skirt.
Mamwe ndũkamake tiga nĩngũmwĩrĩte agũbange rĩu nĩ agũbanga hau.
Aya ũtukũ mwega i.
Na niĩ ndirenda kũigua rĩngĩ ũkĩnjĩra nĩ woya rũni, niĩ ndiũĩ woyaga rũni ciake.
Nĩ ũkagĩũka wambe ũrĩhe ũgoka ũrĩhe ũcio njoete. Na niĩ nginye mũico hau.
Ũcio na mbia nĩ agũkũrĩhĩra, nĩngũmwĩrĩte nĩ agũkũrĩhĩra kila kĩndũ ũrenda.
Okay sawa.
Na ũikare kũu na mam ndikwenda wanjie kwaria na mũndũ ũngĩ thimũ-inĩ, he maũndũ marathiĩ na mbere matarĩ mega. Toguo ĩ mũndũ akũhũrĩra thimũ tiga ũtinde ũkĩaria nake. Ĩĩ na kũu nyũmba ndika one mũndũ agĩũka gũgũcerera. Tiga rĩu acio maroka gũgũcerera nĩ acio me kũu. Acio angĩ tigana nao.
Sawa.
Ĩĩ mũndũ ageria kũhũrahũrĩra ngĩti ũgatũma imwana icio ndacitũma kũu.
Sawa i.
Ĩĩ haya mama.
Haya.
Anengera mũtumia wakwa thimũ tafadhali.
Ĩĩ mũtumia wa Mwaũra oya thimũ.
Babe.
Nĩkĩ?
Eh.
Nenda kwa mama na mimi.
Haki imagine ni vile nimekaa. Eh, si mama ameniharas wewe.
Nilikwambia kwenda kwa mkuru na mimi nikashindwa.
Imagine si fupi.
Pole. Ala utoto wa niletea kama juu ya mtoi wako.
Si fupi, iko sawa. Ni vile sasa si unajua mambo ya mama. Na nipendi, lakini sasa naona mambo iko sawa. Sasa mpaka saa hii imagine hata ana smile.
Sawa. Sauti yangu anakuaga hivyo. Noma ni akosa kunisikia. Sasa Pia ni ngori.
Lakini sasa mambo iko sawa. Mama amenikubali. Lakini anakasirika juu ya watoto kukosa kukuja kumsalimia.
Ah, iko hii nitamtumia au siwezi kaka, unajua sasa wako shule hawajafunga, so wakifunga nitawaleta huko cheki.
Ndivyo hata nimemwambia.
Kuna ndo nitakutumia basi. Ni mshwari yangu ikikuwa poa nitakutumia hiyo ngiriso ulipe hizo mara unachukua mkuru, hata ukipatia pesa ngapi bado anachukua bado.
Ebu imagine hata anadai ati nikitoka huku nimwachie simu kama hii yangu, nimnunulie simu kama hii yangu.
Utamwekea hiyo ngiri baadaye.
Hata ndivyo namwambia.
Ama nitakuletea simu.
Poa, nitamwambia.
Haya bebe.
Poa poa.
Okay, mimi hata nataka kulala, mimi nasikia tu niko nje pale.
Unataka kulala?
Eh,
Oh, sasa mimi yenye nilikuwa nataka ujue sasa we are safe now.
kaa kama kwa sasa hiyo ndo pia.
Sasa tuko sawa.
Haya bebe, mimi wacha nitulie. Nitakupitia nikiamka first thing in the morning nitakupitia. Ndo pia nikupange. Kuna nataka kupanga, nataka nione kama nataka tuhame hii Kenya, mimi sijui.
Alafu sasa na huku kuja kunichukua sasa nimekuja na bro na wewe nitakuona lini?
Wewe usijali. Nyinyi wote nitawahamisha tu. Mtaenda kukaa kuna fulani na kwa nimejenga TZ.
Utatuhamisha kama sijakuona?
Hapana, sina kuja TZ.
Na unakuja lini? Unajua ni ile ya kukumii sana.
Nakuja kesho sasa.
Poa basi.
Sawa basi, love you.
Love you too.
Uniangalie huyo mama vizuri. Unajua mama yangu ni
Lazima nimwangalie.
eh?
Nitamchuga kama mayai.
Mama yangu ni kisirani, hiyo ndio sitakuficha.
Sawa, lakini nitakaanisha tu na yeye vile yako.
Ukijaribu kunini nini wewe tu. Wewe endelea tu venye tu wako. Bora tu. Male tu ni kisirani tu. Anakaa tu mtoto wake, unanijua tu.
Nitakuwa nikijua vile nitakuwa nikikula.
Haya, mupatia protein.
Poa.
Niambie ndugu.
Baba, mimi nataka hivi.
Yeah.
Kuna nimejenga nini iko TZ kwanza for the time being.
Wapite zedi.
TZ nataka niwahamishe nyinyi wote TZ kwanza, juu hii story iko huku kwanza.
Eh,
Na pia si ulikuwa umeniambia unataka kuondokea hii hata hii biashara.
nataka kuondokea manzi. Nilikwambia mamako na mimba manze.
Pia sasa ndo inafanya hata ni wahamishe kwanza, ndo mtoi wako iwe poa, taki ya kuwe kwa kampuni zingine na unaona.
Bana. Si ndio, si ndio manze.
Nataka nikuweke poa.
Eh,
Alafu na maadhi unajua tena ni kisirani, sitaki story mingi na mkuru, sitaki aanze kuuliza maswali mingi, so ni usimwambie tu story yoyote.
eh, eh. Ah, siwezi mwambia.
Sitaki ngori na mkuru, wewe unajua venye anakuwa, alafu naanza tena maneno, na unajua mi siwezanagi na stori zake.
Ah, madhe si tunampeleka tu kiauta manze, tunaenda tunakuamia na huko tu.
Sasa mwonyeshani yake tunaenda out. Sasa tukienda out ndo tukifika fika tumwambie niaje, tunafurahia yuko huko tukiwa.
Eh,
Sasa hapo akileta ya ngori hapo ni sawa tu, hata ataleta ngori, lakini unajua sasa hakuna venye naweza rudi na huku, naweza rudi na huku tena.
sawa, si ndio.
So usimchachishe tu barabara yote, wacha asijue kitu yoyote, ni mweke poa, ajipiwe, mwonyeshe nimekuja kumtembelea, mnataka tu kukaa na yeye, hamjisikii kukaa na huko hivyo.
Eh, eh, sa
Chini ya maji tu, weka tu story yote chini ya maji.
ukweli.
Labda wasichana wangu wako aje?
Ah, vijana wako sawa.
Wako fiti?
Eh, hadi nilikuwa nataka ni eh?
Washa wamejipima, wamejipima
Ah, niko on vibaya sana.
kubaya kaga tu ukiwa on tu, kitu yoyote kihappen tu, mtu yoyote tu kukuletea ujinga, piga risasi, kesi baadaye.
Eh, ai, si ndio.
Hivyo hivyo,
Sawa, acha kwanza nishughulike huku kwanza nipige 1 2 nitakupigia masaa ingine.
haina shida.
Sawa, wewe si ushinde fiti.
Haya, kaeni safe wazee.
Sawa, na ushughulike na huko.
Lazima lazima.
Sawa.
Poa.
Si naweza malizia kenye nilikuwa nafanya. Si ndio?
Mami, unaweza process hizo nini ndio at least hata
Yes.
Naweza process ndio
Process kila kitu hapo ikuwe sawa.
yapate kaki. Yes.
tukimaliza tu.
So mami, we kuna kijana nawapenda.
Sana.
Nimesikia tu anawajalia tu hali. Umesikia hivyo?
Hata venye nimeona umefurahia hiyo kijana. Hata kabisa amechangamka sana.
Nimeona hivyo.
Nimefurahia kusikia kijana wangu anaongea.
Kijana nayo kuongea na mama anafurahianga sana.
Sana.
Kijana na anafurahia.
Vijana wanapenda mama sana.
Wanapenda wazazi.
Mama zao.
Mi napenda hao vijana wangu sana.
Uko na mzee mama? Ako wapi atusalimie?
Mzee wangu aliniachia hao watoto wakiwa wadogo.
Oh, alienda.
Alienda na accident.
Oh, yeah, pole pole pole. Alikuwa driver ama aligongwa tu na
Alikuwa driver. Alikuwa driver wa lori.
yeah.
Ikagongana hapa BA.
Aligongewa wapi? Oh, na huku saidi za nini?
Aligongewa Thika BA.
Oh my God, pole mama. Ni mapema? Ilikuwa mwaka gani?
About 5 years.
Aya, 5 years. Ah, ni sawa mama. Ah, tumefurahia sana kutembea huku kwako. Yes. Ah, sijui kama naweza kupea hii nafasi uweze kuelezea mam kuhusu these things yenye tumekuja kumweleza
Uko karibu sana.
Okay, yeah.
hadi aweze kuelewa vizuri.
Haya. Okay, asante.
Shike tu.
Asante sana.
Nitie.
Okay. Haya mam, sisi tunafanya kazi na serikali na tunapeanga wazee loan.
Yes.
Tumepatana na kijana yako tukiwa alituona kwa kuna neighbor tulipea loan. Kijana tukapatana na kijana yako akatuuliza kama tunaweza applyia mama yake loan.
Pesa.
Tukamuuliza pesa si loan, pesa pole. Yeye alikuwa anatuuliza kama tunaweza muapplyia loan. Tukamwambia tupeani loan. Tunapeana pesa kwa wazee. Hii ni pesa ya serikali. Tukamwambia yeye si mzee, hajafikisha hiyo miaka ya kupewa hizo pesa. Akatuambia ai, si mnipe hata kaa ni loan. Tukamwambia hapana, sisi tunapee wazee pesa na ni za serikali, si mambo na loan. Akatuambia hey, na mama yangu unaweza. Nikamuuliza ako how old, akatuambia, tukamwambia ni sawa, tunaweza enda tumpee hiyo pesa kama miaka inapelekana na venye inafaa. Lakini tukamwambia lazima kuwe na ule mtu mnaweza kuwa mnaenda na yeye kwa ofisi zetu kuchukua hiyo pesa. Unajua saa zingine unaweza kuwa uko mzee sana, lazima ukuwe na msaidizi wa kusaidia akupeleke kwa hizo ofisi zetu ndio akupee loan. Tukamuuliza kama anaweza kuwa anakuanga available kila time, akatuambia hapana, mimi sikuangi available kila time, lakini kuna mtu naweza mpeleka, tunaweza enda na yeye kwake mwenye watakuwa wanaenda na yeye in case kama saa zingine usikii poa, ule mtu anaweza kwenda kuchukulia hizo pesa. Na ndiye akatupeleka kwa, akatuambia huyu ni bibi ya brother yake, juu brother yake hayuko. So akatuambia huyu juu hii mambo na wamama afadhali atulete kwa bibi ya nani. That's why sasa usishindwe tumepatana aje na wao.
Ni kweli.
Akatupeleka kwa huyu. Huyu sasa ndiye amesawa akatuleta huku kwako. So sisi tunapeana, si umesikia saa venye imekuwa. Si unajua unaweza shindwa hawa watu au coincidence wamepatana.
Hata ningetaka pia nimueleze kidogo. Mami, do you remember hii wakati unajua Odinga? Odinga, Raila Amolo Odinga.
Raila Odinga.
Yes, unasikianga huyo. Si unajua saa hii kuna vile wameshikana na hii serikali ya Ruto. Wanafanya kazi pamoja. Si ukikumbuka wakati wa kampeni mam, najua wewe huwezi sahau. Si unakumbuka alikuwa ametuahidi 6000. Sasa vile waliungana pale, waliona kuliko wapee kila mtu hii pesa 6000, wapeange watu ambao wako ni wazee na watu ambao hawajiwezi. Wale hawajiwezi ni wale unapata wako na shida za kimwili, wagonjwa. So Raila akasema atatoa 6000 zenye alikuwa ameahidia wa Kenya, Naye Ruto akasema ataongeza ikuwe 4,000, ataongeza 4,000. So zikuwe 10,000. Ndio maana tumetumwa hapa kama agent ambao tunafaa tupeane hizo pesa. Na ma'am, kwa sababu sitaki tuweze ku waste time, ningeomba unipee pahali tunaweza tukaandika, ama tuandike kwa diary ile yetu. Tuandike tu kwa diary ile yetu.
Na siku hizi mambo ni digital.
Sahi ni mambo ni digital. So mami, nilikuwa nataka tuweze kuingia kwa ile mikakati yetu. Nitaandika hapa ndio niweze kutuma document uweze kuwekewa kwa M-Pesa. Si uko na simu mama?
Niko na simu lakini mi sitaki pesa.
Mama, mbona hutaki pesa?
Mi kijana wangu amenisimamia kila kitu.
Aya, tena basi wewe si loan.
So
Sina haja na pesa.
Hey.
unaja na hii pesa.
Sina haja na pesa za serikali.
So mama, kijana ni yeye amekusimamia kila kitu.
Sina haja na pesa ya serikali. Mi najuanga hata nikichukua kitu kijana wangu atanilipia. Lakini pesa ya serikali
So mama, hata hii kiti ni kijana yako alikulipia.
si unasikia atakuja kesho.
Ai, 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 ai. So
Sina haja na pesa ya serikali. Kijana wangu amenisimamia.
huyu kijana amekaa vizuri.
Mi niko na vijana wawili, Njoroge na Mwaura.
Okay, wacha nikwambie. Unajua nimeona mam hataki pesa. Lakini umekumbuka pia tulikuwa tumetumwa, wewe ni unajua hiyo mambo ya kwamba kuna hii shamba ya serikali inagawanywa.
Yes.
Na tukaambiwa ukipata mama, ukipata watu wazee akwambie hataki pesa, shamba hawezi kataa.
Mau Mau Fighters.
Si ni kweli?
Mau Mau Fighters.
Unakumbuka ile nini? Ile shamba yenye ilisemekana.
Ile ya Mau Mau Fighters.
Si mama umepigana Mau Mau?
Hapana.
Auja?
Sijapigana lakini pesa sitaki, shamba sitaki, mi niko na shamba na niko na pesa.
Ama ni venye Mwaura amekwambia usichukue loan.
Ukiwa na watoto uko na pesa.
Ama ni venye Mwaura amekwambia usichukue loan.
Hata Mwaura amenikanya kila kitu. Akaniambia nikiwa na shida nampigia simu.
Yes. Unajua mami yote.
But hii si loan, ma'am.
Mamu hii si loan.
Sitaki.